Sasa tunaanza na kupaka sanitizer. Paka kidogo sanitizer hapa. Safi. Halo marafiki zangu mnaotuangalia, hamjambo? Naamini mwazima na mnaendelea na kujikinga na virusi hatari vya corona. Ndio maana sisi tumevaa barakoa na tumepaka hii sanitizer. Hii yote ni katika harakati tu za kujikinga. Lakini jambo moja la msingi na la muhimu ambalo tunapaswa tulikumbuke wakati wote ni kwamba yatupasa kumtegemea Mungu pekee katika maisha yetu yote. Tumtegemee Mungu pekee. Safi sana. Leo tutapata somo zuri sana ambalo mimi binafsi nalipenda. Lina mvuto. Na somo la leo letu zuri, kisa chetu cha leo kizuri kinasema hivi, kinasemaje vile? Hifadhi ya wanyama inayoelea. Nini? Hebu wote kwa pamoja tuseme kwa nguvu na wale wanaotutazama. Safi sana. Fungu letu la kariri linatoka katika kitabu cha Wafilipi 1 na ule mstari wa 27 sehemu ya pili. Hebu rafiki yangu Nelson njoo tuongoze hapa.
Leo fungu la kukariri linatoka katika Wafilipi 1 mstari wa 27 sehemu ya pili. Nayo inasema, kama mnasimama imara katika roho moja,
Kama mnasimama imara katika roho moja,
kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili.
kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili.
Na ujumbe wa kisa cha leo unasema hivi: watu walioko katika familia ya Mungu wanafanya kazi pamoja. Marafiki zetu mnaotuangalia, nilikuwa wakati fulani naongea na marafiki zangu hawa nilioko nao hapa, Nelson na Maureen wamesema wameshawahi kwenda mbuga za wanyama. Rafiki yangu Grace anasema bado hajawahi kwenda kwenye mbuga za wanyama. Lakini mimi nimefanikiwa kwenda kwenye baadhi ya sehemu mbalimbali za wanyama. Nimeenda kwenye zoo, Dar es Salaam Zoo nimeenda. Lakini pia nimeenda Serengeti, mbuga ya wanyama kubwa kabisa. Lakini pia nimeenda Mikumi. Nimeenda wapi huku? Huku kunaitwa wapi huku? Saadani. Saadani nimeenda, na baadhi ya mbuga nyingine nyingi nyingi nimefanikiwa kwenda, na baadhi ya mbuga nyingine zilizoko nje ya nchi kama jijini Nairobi pale kuna mbuga moja nilishai kutembelea, jina limenitoka kidogo. Lakini nilipotembelea hizi mbuga nimefurahia sana, nimeshuhudia vitu vingi sana vya kufurahisha, kwa sababu wanyama ni vitu vinavyovutia sana. Ukiona mnyama unatamani umpige picha, Yaani weke kumbukumbu. Wiki iliyopita tuliona somo zuri kabisa, kisa kizuri kinachozungumzia Nuhu alijenga safina. Sasa safina limependeza kabisa. Leo safina limekamilika kama unavyoliona hapo linavyopendeza. Alafu sasa linaanza kuelea. Mungu alisema mvua itanyesha nyingi, na kweli mvua ikanyesha nyingi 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 sana. Safina lile likaanza kuelea juu juu, kwa sababu mle ndani kulikuwa kuna vitu vingi sana. Wakati mzee Nuhu amemaliza kujenga ile safina, kwa lugha ya ajabu ambayo hata binadamu hawakuweza kuielewa, lakini wanyama walielewa. Walikuja kila aina ya wanyama kwa kuisikia ile sauti. Kila aina ya mnyama, twiga, tembo, simba, kuna bata pale, ndege, kuna wadudu, nyoka, wote walisikia sauti ya Mungu. Unaona kama hapo wanavyoanza kutembea, mmoja mmoja wanaanza kutembea, wanaongozana, kwa sababu Mungu alitumia sauti yake ya pekee. Wakaanza kutembea kwicho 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 kwicho, wote wakaingia ndani ya safina. Wale wazuri, wale wanyama safi wanaoliwa wakaingia saba. Kama unaona hapo kuku waliingia kuku saba saba, kondoo saba saba, mbuzi saba saba, lakini tembo wawili, nyoka wawili, chura wawili. Yaani wale ambao sio wasafi waliingia wawili. Yaani mfano kama baba simba, mama simba, nguruwe naye baba nguruwe na mama nguruwe. Lakini ng'ombe waliingia baba ng'ombe saba na mama ng'ombe saba. Hali kadhalika kondoo.
Kwa ujumla waliingia wanyama wazuri wale wanaoliwa 14. Wale ambao hawaliwi waliingia wawili wawili. Si unaona hao kama wanavyotembea hapo. Gwaride la pekee, wanarukaruka, chura wanaruka, nyoka wanatambaa, tembo na wanapita, simba. Kila aina ya mnyama waliingia, na ndege na wadudu. Kwa wale wanyama ambao hawaingii, hawaliwi, waliingia wawili wawili. Popo wawili, kwa sababu popo hawaliwi. Sasa swali linakuja, je, watu waliingia wangapi? Good. 8. Waliingia 8. Sasa watu walitakiwa waingie wote, lakini sasa waliomtii Mungu walikuwa 8 tu. Yaani wewe yeyote yule binadamu ambaye angetii angeruhusiwa kuingia. Lakini sasa wakati 8 tu. Kama tulivyoona wiki iliyopita, Baba Nuhu, Mama Nuhu na watoto wake watatu na wake zao, jumla watu 8. Sasa wakaingia wanyama. Humo ndani ilikuwa ni balaa. Yaani humo ndani. Hivi nyie kwenu mna nyau? Mnao nyau nyumbani kwenu? Hamna. Mnao eh? Wangapi? Mmoja. Okay. Nyie mnao nyau au mbwa nyumbani kwenu? Hamna. Sasa huwa kuwa na mnyama nyumbani na kumfuga ni kazi, kwa sababu wakati mwingine anajisaidia hata kwenye kochi. Kama siku moja mimi zamani nilikuwa nafuga ng'ombe. Ng'ombe bwana, kama mnakumbuka somo lililopita niliwaambia mimi kazi yangu ilikuwa kukata nyasi. Ng'ombe akijisaidia, unatakiwa uende utoe vile vinyesi vyake, uvisafishe utoe nje. Kwa chumba cha ng'ombe kinanuka, unatakiwa ukisafishe kila masaa. Sasa piga picha, ng'ombe wako 14, yani 7 7. Baba ng'ombe 7, mama ng'ombe 7. Swala, mama swala 7, baba swala wangapi? 7. Alafu tumbili wako wawili, simba wawili, twiga wawili. Yani wanyama wako wengi zaidi ya mamia na mamia. Zaidi ya mamia na mamia. Wote wamejaa ndani ya safina. Unafikiri kazi ya kusafisha ilikuwa ni rahisi? Huh? Ngumu kweli kweli ilikuwa. Lakini hawa watu 8 walikuwa wana ushirikiano wa hali ya juu, na walikuwa wanajua hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya nani? Ya Mungu. Na somo la leo linatukumbusha kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana katika kazi ya nani? Ya Mungu. Kazi mle ndani ilikuwa ni ngumu kweli. Kila siku asubuhi mnatakiwa muwekee ng'ombe nyasi, wale wanyama wanaokula nyasi unawekea nyasi, wanaokula zile mbegu kama njiwa si wanakula mtama, mnawekea mtama. Wale wanaokula mahindi unawekea mahindi, wanaokula unga unawekea. Kwa kazi ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Afu akijisaidia mnatakiwa muende msafishe, ili haja kubwa mnasafisha, haja ndogo mnasafisha. Ilikuwa ni kazi kubwa kweli kweli. Lakini walifanya hawa watu wanane bila kuchoka, kwa maana walikuwa washirikiana. Mzee Nuhu ni mzee kweli kweli, lakini alikuwa anafanya kazi. Mke wake naye alikuwa mzee, lakini anafanya kazi, mbibi. Kwa hiyo anafanya kazi na mambo yanaendelea vizuri. Sasa kitu cha ajabu, mvua iliendelea kunyesha kwa siku 40 usiku na mchana. Kwa wakakaa mle ndani kwa muda mrefu, takribani mwaka mzima wapo ndani. Piga picha mwaka mzima. Hii likizo tu fupi ya corona hapa, si mwezi, si miezi miwili, sijui mitatu, tumekaa nyumbani lakini tumechoka. Sasa piga picha wale wamekaa ndani ya safina mwaka mzima. Inachosha hiyo. Sasa wewe si unajua chooni, mfano vyoo vya shule vinavyonuka vikiwa havijafanywa usafi. Sasa piga picha humo ndani ya safina, ndio choo cha wanyama cha binadamu. Kwa ilibidi wawe wasafi. Safina likasafiri kwa muda mrefu juu ya maji kwa muda mrefu, siku 40 usiku na mchana, mvua inanyesha. Kwa mle ndani ikabidi wawe bize, kila mtu kufanya kazi kwa ushirikiano, kila mtu na kazi yake. Na ndio maana hata sisi ndani ya kanisa tunashauriwa tuwe na ushirikiano wa kufanya kazi. Hata nyumbani tufanye kazi kwa ushirikiano. Mfano, hapa namuona rafiki yangu, kama hapa tunavyoona hawa marafiki zetu ambao wanafanya kazi kwa umoja. Huyu rafiki yetu hapa anaitwa Baraka. Yeye anasafisha upande huu, yuko busy kweli kweli, anafagia. Lakini upande wa kule tunaona kuna wadada wengine nao wanafanya usafi kule, wanafagia. Hili ni eneo la kanisa, kanisa la Temeke, ambalo kuna kanisa na kuna dispensary humu na shule.
Watoto wanafanya kazi bize kweli kweli. Hapa ni siku ya Jumatano, wamekuja kufanya usafi kanisani. Hapa namuona rafiki yetu anaitwa Glory, amevaa nguo nyeupe, lakini kuna rafiki yetu huyu anaitwa Maureen, amevaa nguo ya mistari mistari, pamoja na rafiki yetu Grace amevaa sketi yake nzuri ya pink. Hawa wako bize wanafanya usafi kanisani kwa sababu wanajua inatubidi kufanya kazi ndani ya kanisa kwa kushirikiana. Wengine kama kule tumemwona rafiki yetu Baraka anafagia upande wa kule na lile fagio ambalo halifagii kwenye mchanga, anafagia kule. Na upande wa huku ambapo kuna mchanga mwingi na majani mengi, wako marafiki zetu hawa wadada watatu wanafagia nao kwa namna ya furaha, wanasafisha kwa upendo na kwa furaha. Kwa sababu ni ushirikiano. Rafiki yetu Baraka yeye yuko busy bado anaendelea, anasafisha ngazi, anafagia. Je, wewe rafiki yangu huwa unafagia kanisani kwenu? Hata nyumbani je unafagia? Hawa ni marafiki zangu wa Temeke SDA Church. Lakini huku ndani tunakutana na rafiki yetu mmoja anaitwa Light. Yeye yuko busy, anasafisha mabenchi huku kavaa barakoa yake. Yaani anasafisha mabenchi, hataki mchezo. Huyu ni kama shemasi kabisa wa kanisa, anajifunza ushemasi. Afu huyu rafiki yetu yeye hata sio Mwadventista Msabato, ila anapenda kuja kanisani kwetu pamoja na rafiki yake anaitwa Gracious ama Grace, anakuja naye. Kwa hiyo akija anakuta wao wanafanya kazi, naye anaamua kufanya kazi. Rafiki yetu huyu ni Mroma, lakini anampenda Yesu. Kwa hiyo marafiki zangu, ushirikiano ni jambo la muhimu sana katika kazi ya Mungu. Kila mtu akifanya kazi ndogo ndogo, tukishirikiana, kazi inafanyika kubwa kwa wakati mmoja, na Mungu anatukuzwa kwa kile ambacho tunakifanya sisi kama watoto. Asante, naamini mmejifunza kitu kizuri katika siku ya leo kuhusiana na kufanya kazi kwa kushirikiana na kwa umoja. Naamini nyumbani sasa watoto tutafanya vizuri, tutashirikiana, lakini pia hata kanisani tutashirikiana kufanya kazi, hata shuleni. Basi hadi wakati mwingine tunawaaga tukiwaambia
Bye. Tunawapenda.